Hii ni Morning Trumpet. Sasa hivi tuko kwenye Shajara. Katika Shajara hii ni wiki ya huduma kwa wateja na makampuni mbalimbali yakiwa yanafanya namna bora ya kuboresha huduma kwa wateja kama njia ya kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja. Kwa kulijadili hili sasa tunaye Ismail Omar Hussein ambaye ni msemaji kitengo cha huduma kwa wateja Azam. Karibu sana Hussein.
Asante sana.
Kwa kuanzia sasa wiki ya huduma kwa wateja, watu wa huduma wa vingamuzi vya Azam TV mnaiadhimisha vipi ama mnaisherekeaje wiki hii?
Kwanza kabisa tunapenda kuwaomba radhi wateja wetu. Ni kipindi cha mpito ambacho wamepita wakiwa na heka heka nyingi, simu ni nyingi sana wanapiga, kiasi kwamba sasa imepelekea tulikuwa tunajua tunakuja kwenye wiki ya huduma kwa wateja, tukaamua kuanzisha namba mpya ya huduma kwa wateja ya mtandao wa Tigo ambayo awali haikuwepo. Namba yenyewe ni 0659 07 2002. Labda nirudie kwa faida ya watazamaji, 0659 07 2002. Tumefanya hivi kwa ajili ya kuboresha huduma kwa sababu simu zinapigwa nyingi na tuna namba zile nyingine za awali ambayo ni 0784 10 8000. Tuna namba nyingine ya 0764 700 222. Lakini nyuma tuliweka namba pia ya WhatsApp. Kwa wale watu wanaopenda kuchat wanaweza wanatuma message WhatsApp, na namba ya WhatsApp ipo na watu wako makini kabisa kuhakikisha kwamba wanaweza kujibu zile text zao ambazo wanatuma. Namba ya WhatsApp ni 0677 99 66 11. Kwenye mitandao yetu ya kijamii ama page zetu zile za Instagram, Facebook, at Azam TV TZ, watu pia watatupata na wanauliza maswali na wanajibiwa. Kwa hiyo tulikuwa kwenye kipindi hicho cha mpito.
Labda unaweza ukazitaja sasa kwa utaratibu, kwa labda mtu alikuwa anatafuta peni hivi nini, kwa utaratibu namba hizo ambazo anaweza akazipata ili kuwasiliana na huduma.
Sawa, namba ya kupiga simu moja kwa moja kuongea na huduma kwa wateja ni 07 0784 10 8000. Lakini tuna namba nyingine ya 07 64 700 222. Lakini tuna namba ya Tigo ambayo tumeiongeza ni 0659 07 2002. Hizi ni namba za kupiga moja kwa moja kuongea na huduma kwa wateja. Lakini tuna namba ya WhatsApp kama nilivyosema awali ambayo ni 0677 9966 11. Lakini wanaopenda kuingia kwenye mitandao pia wanaweza wakatutafuta, wana matatizo wakatueleza, wana ushauri pia wakaweza kutuambia. Kwa hiyo tumelitambua hilo. Lakini
Kwenye mitandao wanaotafuta vipi?
At Azam TV TZ, Instagram, Facebook, anaweza katuma ujumbe na akajibiwa. Wapo watu ambao direct wanajibu zile message. Kwa hiyo kuna kipindi message zinaweza zikawa ziko nyingi, wakaona labda zinachelewa kujibiwa, lakini huwa zinajibiwa tu. Hakuna message ambayo mtu atatuma asiweze kujibiwa, hata kama itachelewa, lakini atajibiwa. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akarudi akaiangalia, inategemea na message zinaingia nyingi kiasi gani, unaona, ama simu zinaingia nyingi kiasi gani. Kwa hiyo katika moja ya mabadiliko tulitoa matangazo yetu kupitia scroll kwenye TV, matangazo mengine kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunahama kutoka kwenye satellite moja ya Eutelsat 7B kwenda Eutelsat 7C. Lakini tukawaambia wateja wetu kuwa wajitahidi kuweka chaneli ya matangazo endapo wataona ujumbe wa no signal kwenye vingamuzi vyao. Na hili lilitokea, watu waliona no signal, wengine wakiwa wanatizama program zao kwenye TV. Wako ambao waliweka channel ya Azam Extra ya matangazo channel namba 100 ikaanza kuupdate kuingia automatically software mpya ya Eutelsat 7C, software ambayo inakuja kuondoa yale matatizo ya mvua kidogo imenyesha, kunakuwa kuna scratch, software ambayo inakuja na nguvu ya kuweza kuboresha huduma zetu za matangazo ya Azam TV. Na sasa hivi ukiangalia unaona tumekwenda kwenye mabadiliko mengine ya HD. Utaona kuna Azam 1 HD, kuna Azam 2 HD na hata ile Azam Sports 2 Na Azam Sports HD unaona na zenyewe pia ile HD ilikuwa iko, Azam Sports HD ilikuwa toka zamani, lakini Azam Sports 2 HD, lakini Azam 1 na Azam 2 pia nazo zimekuwa HD. Kwa hiyo yote hii ni mabadiliko ya kuhama kutoka kwenye satellite moja kwenda kwenye satellite nyingine.
Swala hilo la kuhama kutoka kwenye satellite moja kwenda nyingine imeonekana kuwa na changamoto kwa baadhi ya wateja. Hili lipoje?
Changamoto ni kwamba tulipokuwa tukitoa yale matangazo, mtu akiona ujumbe wa no signal aweke channel ya matangazo. Kuna mtu mwingine kingamuzi chake alikuwa hajakiwasha, kwa hiyo ina maana hawezi kuona ule ujumbe wa no signal. Na kuna mtu mwingine labda alikuwa amesafiri, kuna mtu mwingine labda anauguza, kuna mtu mwingine labda anaumwa, kuna mtu mwingine labda ameenda sio kusoma, kwa hiyo hakuweza kupata ule ujumbe. Kwa hiyo watu hawa sasa ndo tunawaambia kwamba na ndio wengi wamekuwa wakipiga simu hawakuweza kufanikiwa katika ile updating ya software mpya. Kwa hiyo tunawaambia hawa tuna vingamuzi vya aina tatu. Tuna vingamuzi vya aina, yani tunasema ni matoleo matatu ya vingamuzi vya Azam TV. Kuna toleo la kwanza kabisa tulipokuwa tukianza mwaka ule 2013, toleo la kwanza kabisa ambalo tunaliita Newland 1. Alafu tuna Newland 2. Alafu tuna Kaon. Kaon ni vingamuzi fulani ukivitizama unaweza ukakichukua hata ukakiweka mfukoni hapa ukawa unatembea nacho kidogo kidogo kuliko vile vingine. Sasa ile Newland 1 anafanyaje kuweza kupata kuhama kwenye satellite moja kwenda nyingine? Kwa wateja ambao wako mikoani, mtu akishindwa kabisa kufanya mwenyewe updating, tunamshauri aende kwa wakala yoyote wa Azam TV. Mawakala wetu wanazo flash, watawaingizia flash na kuwafanyia hiyo updating ya software. Lakini kabla ya kwenda kwa wakala, huwa tunapenda kuwafahamisha na kuwaelimisha aweze kufanya yeye mwenyewe. Akishindwa anaweza kwenda kwa wakala. Anafanyaje? Newland 1 anabonyeza menu kwa kutumia remote control yake. Akishabonyeza menu, haraka haraka anabonyeza 012.
Yani bila ku stop.
Menu 012.
Bila kusimama.
Bila kusimama.
So ile menu alafu tena amedelay kidogo. Menu 012.
Sasa anabonyeza sifuri, anaacha, anakaa kidogo, anabonyeza tena moja. Zote ziende kwa haraka.
Zote ziende kwa haraka haraka. Menu 012, kisha anaenda sehemu imeandikwa ota. Anabonyeza okay. Simple kabisa. Anaenda sehemu ya frequency. Anabadili frequency, anaweka 11044. Frequency anaibadili kwa kutumia remote control yake. Manake ataandika remote sina namba zile. Kwa hiyo ataandika tu 11044.
Unaweza ukairudia hiyo sasa ili watu waipate vizuri.
Sawa. Anabonyeza menu. Anabonyeza menu kisha haraka haraka anabonyeza 012. Baada ya 012 anabonyeza sehemu imeandikwa ota. Kwenye ota anabadili frequency, anaandika 11044. Lakini pia vile vile kwenye symbol rate lazima hakikishe imekaa 1045 kwa maana ya 45000. Hapo anakuwa ana mwendelezo mzuri wa kubadili ile software moja kwenda nyingine. Kwenye polarization kuna kitu kinaitwa polarization. Kwenye polarization ataweka V kwa maana ya vertical.
Vertical. Vertical na horizontal.
Kama ipo V anaiacha. Lakini kama anaikuta iko H kwa maana ya horizontal, yeye anaweka V. Alafu anahamia kwenye LNB frequency ataweka 9750-10600. Nirudie tena. Kwenye LNB frequency ataweka 9750 10600. Baada ya hapo atashuka chini, kuna sehemu imeandikwa okay, atabonyeza okay, na baada ya okay atabonyeza tena okay mara mbili.
Haya mabadiliko yanaonekana ni kama maboresho ya kukimbizana na kasi ya teknolojia inavyokwenda Na sasa watazamaji au wateja wa Azam watarajie nini kwenye hii kuhama kutoka satellite moja kwenda nyingine?
kabisa. Wateja watarajie kupata picha nzuri iliyokuwa na signal ambayo ni strong, tofauti na signal ya awali. Lakini pia vile vile ili waweze kuyaona haya, kuna kitu tunaita intensity na kuna kitu tunaita quality.
Quality ndio kitu muhimu sana cha kuzingatia kwenye vingamuzi vya Azam. Wako hata wafanyakazi wenzetu wa Azam TV akiwepo Chidi huwa ni msumbufu sana. Anapiga simu saa nyingine haelewi vitu kama hivi. Kwa hiyo namuhusia sasa hivi aungane nami ahakikishe ili signal zako ziwe nzuri kwenye kingamuzi cha Azam TV, setting ya dishi lako liwe ngapi?
Na kama haitoshi, hata kama atakusikia hapa, baada ya kutoka hapa utakaa naye pia umwelekeze vizuri.
Naam. Huwa namwelimisha sana.
Sawa sawa.
Na wengine wapo wengi, nimemtaja yeye kwa sababu ni msumbufu zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo dishi ili liwe na signal nyingi za kutosha linatakiwa liwe na quality isiyopungua asilimia 60. 60%. Unatizama vipi signal zako? Unabonyeza menu kwenye remote kwa Newland 1, unabonyeza menu, unaenda sehemu imeandikwa search. Ukibonyeza OK kwenye search, chini kabisa utaliona neno limeandikwa quality. Hakikisha lina 60%. Sasa wako wengine walifanikiwa kufeli kwenye hii updating, unakuta mtu signal zake ziko labda 45%. Hata akifanya automatic search unakuta inamsumbua. Lakini akiwa ana signal ziko strong anapata kusearch vizuri tu na picha zake anaona vizuri. Niwaeleze sasa wateja wetu kwenye kingamuzi cha Newland 2. Nilisema awali tuna vingamuzi matoleo matatu, Newland 1, lakini tuna Newland 2, lakini tuna Kaon. Kaon ndio ambayo hatujatoa tena kingamuzi kingine ama toleo lingine zaidi ya hicho Kaon. Sasa Newland 2 anabonyeza menu kwenye remote yake, anakwenda sehemu imeandikwa setting, anakwenda system setting. Baada ya system setting anakwenda sehemu imeandikwa software update. Software update anakuta neno limeandikwa auto update. Katika hiyo auto update atabadili frequency ile ile ya awali ambayo ataweka 11044 na symbol rate atahakikisha ipo 1045. Hichi ndio kitu muhimu kwamba mabadiliko haya kwenye frequency ni 11044 na symbol rate inakuwa ni 1045, lakini wakati huo huo polarization inakuwa iko vertical, sio horizontal. Atabonyeza okay, ataweza kusearch. Nimalizie sasa Kaon, alafu nikuacheni, kutakuwa kuna vitu labda na nyinyi katika kidarasa hichi kidogo ambacho mmekipitia mtataka na nyinyi kuweza kuuliza. Kaon, mteja atabonyeza sehemu imeandikwa menu, kisha baada ya menu atabonyeza setting. Setting atakwenda system setting. Kwenye system setting atakwenda software update, na software update atabonyeza auto update, na baada ya hapo atabadili frequency ile ile ya 11044 na ahakikishe polarization ni symbol rate ni 1045 na polarization iko vertical kama kawaida, haina tofauti sana Keon pamoja na ile Newland 2.
Haya.
Sasa nataka kuuliza hapo.
Ndio.
Inachukua muda gani kwa mtu baada ya kufuata hayo maelekezo na kufanya hayo mabadiliko na kingamuzi chake sasa kuja katika ile hali ya ubora ambao umewekwa?
Hii haiwezi kuzidi hata dakika 3. Yaani mteja akifanya mwenyewe manually haiwezi kuzidi hata dakika 3.
Kwa pale anapokamilisha zoezi,
Anapokamilisha zoezi inaanza ku update. Kawaida updating utaiona inaanza kwenye 0% inakwenda mpaka 100% ambayo haitochukua muda, na ikimaliza pale inaweza ikarudi. Mara nyingi huwa inarudi kwenye channel ya Azam Extra. Ikirudi kwenye channel ya Azam Extra, kuna watu walikuwa wanalalamika labda haoni channel za kids, zile kids program hazioni. Akishuka chini akiweka pale kwenye kids program huku haoni kitu chochote. Sasa akirudi akifanya hii software update ataziona zile zimerudi. Na wako wengine ama wahanga wakuu wa kuhama kwenye hii software moja kwenda nyingine walikuwa wanalalamika hawazioni channel zetu za Azam TV. Nyingine anaziona. Na wako watu huwaambii chochote kuhusu Azam TV. Kuna watu huwaambii lolote kwa sinema zetu, kama ambavyo kuna watu huwaambii lolote kwa Azam 2. Wao mambo ya mipira hawajui. Lakini kuna watu huwaambii lolote kwenye mipira.
Na kuna watu huwaambii lolote kwenye UTV.
Kwenye UTV huwaambii lolote. Na wako sasa hivi wanatizama. Sasa watu hawa wote utakuta walikuwa wanazikosa hizi channel zetu za Azam. Azam 1, Azam 2, sinema zetu, Azam Sports 2, Azam HD, hata UTV walikuwa wazioni.
Sports 2, UTV.
Sasa mteja anajikuta kama amefiwa vile, mnyonge, anajikuta dhalili, analalamika, hajui afanye nini.
Bado hajaridhika.
Kwa hiyo solution ni hizi ambazo tumezieleza wao za kufuata. Kama kuna mteja inakuwa ni changamoto kwake, basi anaweza akatupigia tu simu, huwa tunawaelimisha kwenye simu kwa namba zetu tatu ambazo tumezieleza. Kwa wale wa kwenye mitandao ya kijamii wanatutafuta, tunawaeleza. Kwa wale wa namba ya WhatsApp kama tulivyosema awali wanatutafuta, tunawaeleza. Lakini ambao wako watu unaona hii tulivyosema menu, bonyeza sijui 012, nenda sijui kwenye setting. Wako watu wengine wanapiga simu wanasema jamani, sisi hizi lugha ambazo zimetumika huku kwenye kufanya hii updating setting, mwingine anaweza kuambia bwana, mimi bwana sifahamu kusoma, sifahamu labda sijui vipi na vipi, asipate tabu. Wateja wetu hawatakiwi kupata tabu. Aende kwa wakala yoyote wa Azam TV, atafanyiwa software mpya kwa kutumia flash, au wale wa Dar es Salaam waje ofisini kwetu Tazara, makao makuu ya Azam TV, watapata kila kitu pale pale.
Sasa kabla hujaondoka, nitaka niongezee kidogo hapo kwenye swala la hida, afu nitakuomba pale mwishoni sasa utaje tena zile namba hiyo ya kutumia ya WhatsApp na ile ya mtu kama ana shida aweze kupiga, ili basi yule ambaye ndo anaungana nasi sasa hivi aweze kuipata hiyo kwa uzuri.
Naam. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa ujumla sasa hizi changamoto ambazo zimeonekana kujitokeza ni labda kwa muda gani ambao mnasema sasa ukifika muda huu hakutakuwa na changamoto kabisa kwa wateja wetu?
Kwanza zimeshaanza kupungua. Wateja wengi kama nilivyosema awali, tulitoa tangazo kwamba ikifika siku fulani tutafanya haya mabadiliko. Ikifika siku fulani tutafanya mabadiliko. Kwa hiyo ukiona mabadiliko yoyote ama ujumbe wa no signal, basi utaweka kwenye channel ya matangazo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa watu walifanikiwa. Lakini wale wengine tuliowataja awali ambao labda walikuwa na dharura 1 2 3 hawakuweza kuwepo, ndio walikuwa wameathirika na hili. Lakini nikuhakikishie kwamba mpaka sasa hivi wateja wetu wa Azam TV wengi wameshafanikiwa katika zoezi hili. Lakini wako wengine ambao hawajafanikiwa, na ndio hawa ambao tunaweza kuwazungumzia. Kuna watu wana changamoto mbalimbali. Kuna mtu labda remote control yake, kuna baadhi ile sehemu ya okay haifanyi kazi, kwa hiyo hawezi kufanikiwa katika hiyo. Watanzania tunaishi kiujirani mwema, anaweza akamuona jirani yake kama wazima remote. Lakini kuna wale watu ambao hawataki kuwazima, waje ofisini kwetu Azam TV Tazara, watapata remote control kwa shilingi 25,000 tu, remote original. Lakini tunawatahadharisha pia vile vile, ziko remote nyingine ambazo zinauzwa huko mitaani. Mtu anaweza akanunua remote yake, sijui nimenunua remote Buguruni, sijui nimenunua remote Kariakoo, shilingi ngapi? Ukimuuliza amenunua, anakuambia amenunua shilingi 5,000 au amenunua shilingi 10,000. Remote control ya Azam TV haiuzwi shilingi 5,000 wala shilingi 10,000. Original remote unanunua shilingi 25,000. Na ndo hawa hawa wengine wanafika ofisini wanalalamika kwamba nimenunua remote ya kwenu kabisa hii, si mnaona logo yenu hii hapa Azam TV, unaona? Sasa remote zile hazidumu. Mwenye kutumia remote control ya Azam TV original remote ambayo ameipata kutoka kwetu, kamwe kama ni mtumiaji mzuri, hana watoto wasumbufu nyumbani, ataitumia mpaka yeye mwenyewe atachoka. Ni remote ambayo imezingatia vigezo vya ubora kuweza kutumia kwenye kiamuzi cha Azam TV. Nizirudie labda zile namba ulinikumbusha sasa tuweze kumalizia.
Kwa kumalizia sasa zirudie.
Namba zetu za kupiga simu huduma kwa wateja moja kwa moja ni 0784, namba ya Airtel hii 108 000 kwa maana ya 000 ziko tatu. Vodacom tuna namba ya 0764 700 222, na tuna namba mpya ambayo watu wengi bado hawajaifahamu na wengine walioifahamu wanaendelea kuitumia ya Tigo ni 0659 072002. Lakini pia vile vile tuna namba ya WhatsApp ni 0677 9966 11. Wateja wetu wasisahau kututafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook @AzamTVTZ.
Lakini kabla hatujamalizia, yapo maoni ya watu mbalimbali ambao wametuma katika mitandao ya kijamii.
Hizi ndio namba zetu. Naam. Ndio.
Tunaweza kuyaangalia.
Naam.
Sio mbaya.
Ndio.
Nenda.
Katika maoni yetu ambayo watu wamepata kutuma, wamepata kusikiliza pia kwa siku hii ya leo tukiwa tunazungumzia wiki ya huduma kwa wateja, lakini hasa kwa Azam TV. Huyu ni Seleman Madege katika ukurasa wa Facebook anasema customer care yenu ukipiga simu inachukua muda mrefu kupokelewa, lakini hii channel ya Capital ni bora mkaitoa katika orodha, maana ni muda mrefu sasa toka iwekwe, lakini haijawahi kutoa matangazo sawa sawa na NTV Kenya, ila nawapongeza. Hayo ni maoni yake. Zumbe anasema Azam TV imeleta mapinduzi makubwa ya habari, michezo katika taifa letu la Tanzania, East Africa kwa ujumla, pamoja na changamoto chache ili zilizopo. Hongereni kwa hilo by Mwijuma Ahmed ambaye anatoka Zumbe, Mbagala, Dar es Salaam. Lakini Retro yeye anasema jambo linalokera kwa upande wa kisimbuzi chenu ni kwamba hapa ni anasema ni kwamba hatuna kiwango cha chini, kipo kiwango cha chini cha channel ambazo kwa hiyo inampa mgumu mtu kutafuta channel ambazo alizolipia. Hilo ulilifafanua hapo mwanzo. Lakini pia Abubakar Ali anasema punguzeni bei kile cha 18 mfanye 15. Nyingi vitu vingi ni ghali sana, japo kuwa vina ubora, lakini huyu anazungumzia gharama, maoni yake kutoa gharama kushuka. Lakini pia kuna Elisha huyu akitoa maoni kutoka Facebook anasema remote zenu ni mbovu sana hadi tunatumiaza. Anazungumzia remote kwa ubovu wa remote.
Ubovu wa remote.
Ni kitu ambacho tumekizungumza, ni kitu ambacho tumekizungumza remote control.
Hili unafafanua vipi? Ndio.
Asinunue mtu remote control sehemu ambayo si kwa wakala wa Azam TV. Anaweza kafika sehemu mtu kwenye kituo cha daladala pengine akakuta remote zimemwagwa chini, unaona, asiweze kununua. Anunue mteja wa Azam TV remote kwa wakala wa Azam TV.
Anamjuaje huyo wakala?
Anamjuaje? Mawakala wetu wa Azam TV wote tumewapa mabango. Kwenye sehemu ya ofisi zao utakuta wana mabango yale ya Azam TV, sio ya kuchora, mabango ambayo ni maalum tumeyaweka pale, tumewapa. Kwa hiyo atamfahamu huyo ni nani. Lakini kwa wakazi wa Dar es Salaam pia, kama anakaa mbali hajaweza kumfikia wakala, tunawashauri waje makao makuu ya Azam TV Tazara, watapata remote control.
Hao mawakala kuna vitambulisho ambavyo wako navyo, pengine labda mtu anataka kujiridhisha kwamba kweli huyu
Ya mawakala huwa tunawapa t-shirts za Azam TV. Huwa pia yani atamfahamu tu akifika, kwa sababu sio ubabaishaji. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akawa kwenye ofisi yake watu wanatafuta riziki, amenunua vingamuzi kwa wakala, kaweka kwenye duka lake, yeye sio wakala wetu, lakini akawa anaboresha boresha, anaweza akamtafuta mtu wa rangi akachora pale, ikawekwa na logo ya Azam TV na nini, unaona. Lakini yule sisi ni sio wakala wetu, kwa maana hatuna contract naye. Mawakala wote tuna contract nao, kwa maana hawezi kuuza vitu kwa bei isiyokuwa rasmi, kwa maana iwe juu sana, ama tunaamini hawezi kuuza chini, kwa sababu akiuza chini hakuna ambacho yeye atakuwa anakipata.
Anapata.
Lakini pia ukimalizia kuna utofauti mtu anaweza akagundua wa remote ambayo ni original na zile ambazo sio kutoka Azam.
Ya utofauti hata ukizitizama tu hivi utaweza kuzigundua. Ni sawasawa na hata hizi simu ni sawasawa na simu. Ukienda kununua simu ya Samsung ambayo ni original na ambayo sio original, utagundua tu kuna utofauti. Kwa hiyo remote zetu zina ubora wa kutosha. Nizungumze, kuna mtu mmoja ametoa maoni pale.
Kwa kumalizia, maanake muda si rafiki na
Kwa kumalizia, ametoa maoni kwamba simu nyingi zinapigwa hazipokelewi. Changamoto tulokuwa nayo Watanzania, na hili nipende kulisema kwa sababu tunaelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Unakuta mtu Simba na Yanga, hakuna siku ambayo kunakuwa kuna kizaazaa Watu wanapiga simu, wanatuma message kwenye mitandao yetu ya kijamii kama siku ya mechi.
Simba na Yanga inasubiriwa na wengi sana hii. Bora wafanye mambo yao mapema.
Yeah.
Kabla tarehe 18 hiyo.
Kabla tarehe 18. Hakikisha pengine kuanzia tarehe 15 mtu unaanza kulipia. Lakini kuna mwingine anasubiri tena hiyo tarehe 18, kuna mtu mwingine mechi saa 10 analipia saa 9:30.
Asante sana Ismail. Bila shaka basi wateja wetu wa Azam TV watapata kuzingatia haya ambayo tumeyaongelea hapa kwa siku hii ya leo. Kwa muda huu tunaenda mapumziko mafupi, alafu tutarejea.